Karibu sana mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya The Servant Media. Tunakupenda sana na tunapenda kukuletea vipindi vyetu hivi vya muziki. Bado hatujatoka kwenye somo letu la time signature. Nikwambia muziki ni time and sound, time and sound. Kumbuka vipindi viwili vilivyopita tumekuwa tukizungumza time. Je, umeshakuwa competent kucheza na hayo mapigo? Nikikwambia mapigo mawili, kwambia time signature 2 4 2 2 3 4 3 8, unaelewa nini? Basi tuendelee kujifunza zaidi kuhusu hizi time signatures. Kipindi kilichopita nilikwambia leo tutajifunza zile ambazo ni compound time signatures. Hizi nilikwambia zinawakilishwa na dotted notes. Hizi zinawakilishwa na nini? Dotted notes. Manake pigo moja unalihesabu kwa kutumia dotted note. Kama hii yote, hii crochet, dotted crochet inahesabika kama pigo moja. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Tunakuwa na hii staff yetu ili uweze kuelewa kabisa vizuri hapa. Alafu jue bana, hii ni kama hesabu tu yani. Yaani ni kama hesabu yani. Kama wewe sio mtaalamu wa hesabu utakuwa unaumiza sana kichwa. Lakini kama una juhudi unaweza ukaelewa tu vizuri. Kwa mfano mimi leo nakuwekea hii dotted crochet hapa. Ta ta. Sasa hizi dotted crochet tukaweka baa yetu hapa. Dotted crochet inahesabika kama pigo moja. Maana yake tutakuwa na pigo moja, mbili. Maana yake hapa tunakuwa na mapigo mawili. Kwa hiyo kumbe hii na yenyewe maana yake itakuja iwe dupo time, mapigo mawili. Lakini angalia sasa kitu cha ajabu, bado hatujaandika ni alama yake hapa kwamba ni namba ngapi zinawakilisha hiki. Kwamba hii inabeba hizi ngapi? Yaani hii ni sawasawa na kusema hii ni sawasawa na nini? Ni sawasawa na kusema hizi ziko tatu. Kweva tatu hizi. Kweva tatu. Maana yake humu ndani tuna kweva ngapi? Tuna kweva ngapi? Sita. Tuna kweva sita. Unaona sasa hapa? Ulitegemea tuandike dupo time ni mapigo mawili. Ulitegemea tuandike mbili hapa. Aha, sio mbili kwa sababu hii ni compound time. Simple ndio ingekuwa mbili, lakini kwa sababu ni compound itakuwa ni sita, kwa sababu humu ndani tuna hizi kweva ngapi? Sita. Hapa ziko tatu na hapa tatu, jumla sita. Kwa hiyo umeshajua kwamba hii ni kweva, ni kweva ndio inatupatia mapigo. Kwa hiyo maana yake hapa chini itakuwa ni ngapi kama ni kweva? Itakuwa 8. This is 6-8 time signature. Ina mapigo mawili. Inaenda moja, mbili, moja, ta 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 ta. Kama wanipenda nipe. Angalia twende hapo. Kama wanipenda nipe mgo. Inaenda tu ni mapigo mawili tu. Kama wanipenda nipe mgongo, nipande unibebe. Kaka, unaona watu wanadhani kwamba hizi nyimbo zingine hazifati hizi. Yani mle mle, yani mle mle unafuata humo humo. Kama wanipenda ukipiga hii moja ta, lazima hivi ingie vitatu. Ta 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 ta, hilo pigo moja hilo. Ta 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 ta, inaenda hivyo. Kwa hiyo this is a duple time, lakini ni compound, duple compound time signature 6-8. Kwa hiyo ili kugundua compound time signature umeshaona hapa ni kwamba you just multiply by 3 to get the compound time signature, tunapata 6. Umenielewa eh? Na ili kuweza kugundua kwamba kuna mapigo mangapi, maana yake unagawanya kwa ngapi? Kwa tatu. Umeelewa hapo? Unagawanya kwa tatu. Kwa mfano tukiwa na ile triple Triple. Ukizidisha kwa 3 unapata ngapi? 9. Unapata 9. Unapata 9. Tukiwa na 4, ukizidisha kwa 3 unapata ngapi? 12. Ndio maana utakuta kwenye mziki umeandikiwa labda 6, 8, 9, 8, 12, 4, 12, 8. Ndio maana yake hii. Hizi 12 inamaanisha nini? Ukigawanya kwa 3 unapata 4. Maana yake ni mapigo manne. Lakini sasa nota inayotuwakilisha, nota inayowakilisha haya mapigo mangapi haya? Mapigo manne ya dotted zitakuwa ni dotted nini? Dotted hizi zitakuwa 4 kwenye kila bar. Sijui umenipata hapo au mpaka nionyeshe vizuri hapa eh? Eh? Kugundua compound time signature, kugundua compound time signature, chukua namba ya juu ya simple time izidishe kwa 3, utajua compound yake. Kwa mfano hii ukiangalia hii labda ilikuwa ni 2 kwa 8. Ukizidisha kwa 3 hapa utapata 6 kwa ngapi? Kwa 8. Umenielewa eh? Lakini kama tutakuwa na nyingine labda 3 kwa 4, umenielewa eh? 3 kwa 4, tukizidisha kwa 3 hapa tutapata 9 kwa ngapi? Kwa 4. Sasa 9 kwa 4 itakuwaje? Tukiambiwa tuonyeshe 9 kwa 4 tunafanya nini? Tunatakiwa tuwe na hizi 4, yani crochet ziwe 9. Crochet ziwe 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sasa zikiwa 9 hivi, unajua mapigo ni mangapi hapa? Mapigo ni mangapi? Manake hizi inabidi ziwe dotted sasa. Zinatakiwa ziwe dotted. Ukigawanya kwa 3 hapa unapata 3. Manake tutakuwa na kundi la kwanza la dotted hapa, 1, 2, 3. Kwa hiyo hii itakuwa ni dotted nini hii? Hii itakuwa ni dotted nini? 1, 2, 3. Dotted what? Semi breve. Dotted semi breve zinatuletea 9 kwa 4. Maana hii ni pigo moja, pigo jingine, pigo jingine. Kwa mapigo yetu yanaendeshwa na hii dotted semi breve. Japo katika kila dotted semi breve tuna ngapi? Tunazo hizi 3. Ndio maana ukizihesabu zinafika 9. 9 kwa 4. Hizi compound mara nyingi huwa hazitumiki sana, lakini ni vizuri sana ukazifahamu. Ni vizuri sana ukazifahamu. Ndivyo ambavyo zinaenda namna hiyo. Zipo nyingi ambazo tunaweza kuzitumia kama hii 9 kwa 8, 12 kwa 4 na mambo kama hayo, lakini mara nyingi sana hii unaweza ukaikuta inatumika. Sasa kuanzia leo ujue kwamba hii ni duple time na hii ni triple time signature, hata kama wale ambao wanajifunza kufanya kuconduct, kwa sababu kama wewe uko ni mwanamuziki unajifunza muziki sasa hivi na unategemea kwenda labda kufundisha kwaya huko za makanisani, ukiacha wale ambao wanafanya muziki mingine hii, kama unaenda kufundisha kwaya, tunajuaje kwamba huu wimbo ni time signature yake ni 9 kwa 4? 9 kwa 4. Tutajuaje sisi waimbaji? Wewe ambaye ni conductor, yule conductor mtiribu anayeonyesha pale ndiyo anayetakiwa kutuonyesha wimbo unaenda 9. Sasa tutakuwepo na somo la kujifunza kuconduct. Nitafundisha mimi mwenyewe katika vipindi mwendelezo huu, lakini kwenye vipindi vinavyofuata nitaelekeza kwamba unapo conduct labda wimbo na time ya 2 kwa 4, mikono yako inatakiwa iende vipi, kwa sababu kuna mtu tu utamkuta yuko tu hapa anacheza anacheza kabisa. Kumbe tutajifunza pia namna ya kuconduct na tutakuwa na watu ambao tutakuwa tunafanya nao mazoezi hapa ili kuweza kuonesha vizuri zaidi.
Kwa hiyo basi nipende sana kukwambia kwamba ili uweze kuwa kondakta mzuri, uwe mzuri kwenye kutambua time au mapigo yanavyoenda, vinginevyo utaharibu kabisa kila kitu. Tuendelee kufanya mazoezi hapa, na somo linalofuata sasa tuanze sauti. Tuanze sauti kwa sababu tumeshazungumza muda. Sasa somo linalofuata tuanze sauti yenyewe. Asante sana na tukutane kipindi kinachofuata.